Kiswahili ni mojawapo ya lugha iliyokita mizizi Afrika ya Mashariki, barani Afrika na pia kuenea maeneo kadha ulimwenguni. Asilia yake rasmi ni katika utangamano wa Waarabu na jamii za Wabantu katika maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki katika karne ya 19. Ikiwa ni siku ya maadhimisho ya Kiswahili duniani kama ilivyotambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa ya Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, siku ya leo Kiswahili kimeonekana kutukuzwa na kupewa sifa katika tasnia ya wanahabari, kwani mara kwa mara wengi wao hutumia lugha hii kupasha, kuelimisha na kueneza yaliyojiri katika pembe tofauti za dunia bila ya kuboroga, hivyo maelewano kati yao na watazamaji yakirahisishwa.
Mimi kama mwanahabari nasafiri katika kaunti mbalimbali, kaunti zile ambazo ukizungumzia mtu kwa lugha ya Kimombo haelewi. Kwa hivyo ukizungumza Kiswahili yeye mwenyewe anaelewa. Mie ni kati ya wale ambao nimekijua Kiswahili kuzungumza vizuri, nazungumza vizuri jinsi ambavyo Wakenya wanaweza elewa kutoka kaunti mbalimbali.
Kiswahili kimeweza kunisaidia kuweza kuripoti kwa lugha ambayo ni rahisi kwao kuweza kueleweka. Na pia nimeweza kuelewa kwamba Kiswahili ni lugha ambayo ni tamu sana unapoelezea hadithi au kuripoti.
Aidha, kama lugha ya kitaifa, Kiswahili kimejinyakulia nafasi murwa, asilimia 90 ya vyombo vya habari hapa nchini vikitumia na kudadisi masuala tofauti yenye manufaa kwa Wakenya vikitumia lugha hii, hivyo wanahabari wengi wakipata nafasi ya ajira.
Kiswahili ni lugha yenye hadhi ambayo inaweza kutumika kwa mawasiliano na pia kwa kazi zetu za kila siku.
Nasema naadhimisha nikiwa na furaha sana kwamba Kiswahili kilinipa fursa ya kuwa mwanahabari na vile vile kupata ajira.
Wengi wa Wakenya wanaoishi katika maeneo ya miji haswa inayojumuisha kabila tofauti za hapa nchini wameonekana kuweka lugha hii kwenye mstari wa mbele kwa kuwarahisishia mawasiliano na utangamano wa hata kufanyia biashara.
Ofisini, kuongea na watu kwa mtaa, kama kwa mtaa kuna watu ambao si Wakamba, kuna makabila tofauti. Kwa hivyo Kiswahili inanisaidia kuwasiliana na wao katika kuongea na kujuania hali vile tunaweza fanya mambo.
Ni lugha zaidi ya lugha ya mama ambao naweza kuongea na watu wengi zaidi, tukaweza kuelewana, kwa sababu mimi ni Mkamba.
Kiswahili kimenisaidia sana kwa sababu unapata ya kwamba kila mtu tukifanya biashara, hata kama ni yule mama mzee anajua Kiswahili kwa sababu unajua Kiswahili ndio inajulikana sana.
Kama lugha inayoendelea kukua nchini na ulimwenguni, Kiswahili kimepigiwa upato wa kupewa nafasi katika sehemu tofauti za mafunzo kama vile shule za msingi, upili na hata vyuo vikuu, Wakenya wakihimizwa kujivunia lugha hii na pia kuitilia maanani, baadhi ya Wakenya wakionekana kuridhishwa na nafasi yake katika jamii.
Tunapaswa kufurahia hii lugha yetu, tujivunie kuwa kwamba tunaweza kuzungumza Kiswahili na pia tufunze wengine ili kuonyesha kwamba Kiswahili ni lugha ambayo iko na hadhi ambayo tunaweza kuitumia kwa mawasiliano.
Kimetiliwa maanani lakini si vile inastahili ili kiwe lugha ya kila mtu, kwa sababu unakuta kuna watu wengine hawataelewa Kiswahili vilivyo, ama pia sisi unakuta ni ile tu ya kuchanganya.
Fredrick Wambua, Undugu TV.